Lini Uislamu uliingia katika bara hili? Kwa mujibu wa tarehe ya Kiislamu ambayo iliyonukuliwa na kuandikwa kutoka katika vitabu vya historia, tarehe pamoja na sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu katika nchi ya Maka walipitia vipindi vigumu sana, walipitia vikwazo vigumu sana, walipitia matatizo na shida za aina mbalimbali, jambo ambalo sasa lilipelekea kutokana na ukatili waliokuwa wanafanyiwa mpaka wa mauaji, lilimfanya sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atoe amri maalum, apitishe amri maalum kwa wafuasi wake ambao ni maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kuhifadhi roho zao waweze kutoka na kuhama kutoka katika mji wa Maka kwenda katika nchi ya wapi? Kwenda katika nchi ya Ethiopia. Hii itunataba ala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amila fi hayatihi hijratain. Alifanya hijra ngapi? Hijra mbili. Hijra ya kwanza kabisa ilikuwa ni yeye kutoa maamrisho na maelekezo kwa masahaba zake watoke, sawa, min Makkatan ila al-Habsha, kutoka katika ardhi ya Maka kwenda katika nchi ya wapi? Ya Ethiopia. Tumefahamiana vizuri. Tena katika nchi ya Ethiopia palikuwa kuna mfalme ambaye sio Muislamu, alikuwa anatambulika kwa jina la nani? Al-Maliku An-Najashi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha maswahaba zake waende kule na kutengeneza sababu, sawa, kwa nini amewaamrisha waende kule. Aliwaambia hunaka malikun la yuzlamu indahu ahadun, kwa maana kule kuna mfalme ambaye ni mwadilifu, hakuna anayedhulumiwa mbele yake. Sasa nyinyi kimbilieni kule. Kwa hiyo masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakawa wamekimbilia wapi? Wakawa wamekimbilia katika nchi ya Habsha. Kuna kisa kirefu, mazungumzo yaliyoendelea baina ya nani? Ya mfalme pamoja na nani? Na Waislamu, ambao Waislamu kipindi hicho walikuwa wanawakilishwa na msemaji rasmi akiwemo Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib ambaye ni kaka yake Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Tumefahamiana vizuri, ambaye ni mtoto wa babake mdogo nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa mfalme Najashi kwa namna ambavyo alivyokuwa na kwa namna alivyofikiwa na wageni na kwa namna alivyofanya muamala nao na kwa namna alivyofanya mahojiano nao, akagundua kwamba hii dini ni dini ya kweli na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, jambo ambalo sasa lilipelekea huyu mfalme Najashi kusilimu pia kumkubali nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikufa ile hali ni Muislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa huyu mfalme alipelekewa taarifa, na zilipomfika taarifa, maana yake aliamuru masahaba zake na yeye kumswalia salatu janaza. Tumefahamiana vizuri. Sasa baada tu ya Waislamu kuhama kutoka katika ardhi ya Makka kwenda katika ardhi ya Habsha ambayo kwa sasa inaitwa Ethiopia, ndiyo mwanzo wa kuingia Uislamu katika bara la Afrika kuliko ni mabara mengine. Tumefahamiana vizuri. Huu ndio ulikuwa mwanzo wa kuingia Uislamu kutoka katika bara la nini? Katika bara la nini? Katika bara la Afrika. Tumefahamiana vizuri. Sasa baada tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanya hijra ya pili kutoka Makka kwenda katika mji wa nini? Wa Madina pamoja na masahaba zake, istakara daulatul islamia, dola ya Kiislamu ilifanyaje? Ilitulia. Baada ya kutulia, akaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki. Baada ya kufariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akachukua madaraka nani? Al-Khulafa ar-Rashidin, awaluhum Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq. Tumefahamiana? Wa kwanza aliyechukua madaraka baada ya Bwana Mtume alikuwa ni nani? Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq. Tumefahamiana vizuri. Baada ya Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq akachukua nani? Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Tumefahamiana vizuri. Baada ya kuchukua Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ndipo alipoanza siasa ya kutanua daula ya Kiislamu katika kukomboa miji mingine. Tumefahamiana vizuri. Katika siasa yake akamwamrisha Sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Amr ibn al-As. Kwa kupitia Amr ibn al-As akaja akaikomboa nini? Akaikomboa Misri. Akaikomboa nini? Misri. Akaikomboa Misri. Tumefahamiana vizuri? Baada